Yep, watoto wa mjini wanakuambia kimeumana ni kamsemo ambako kametrendi mara tu linapotokea jambo la kustua na kuishangaza jamii. Na muda si mrefu nilikusogezea moja ya video iliyokuwa ikimthibitisha kuvunjika kwa mahusiano ya Harmonize na Kajala. Lakini baada ya Harmonize kuweka wazi tofauti yake pamoja na Kajala, basi muda si mrefu limeibuka gumzo kubwa ambalo limestua jamii na mashabiki wa Harmonize kiujumla. Mara tu msanii Rayvanny alipoanika posti za chati za Harmonize pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Kitu kilicholeta sintofahamu ni pale ambapo Harmonize alionekana kuchati na Paula na kumtumia picha za utupu, lakini licha ya hayo yote hakuna mtu aliamini chati ile kama ni ya Harmonize kweli na ni Paula kweli anayechati naye au ni ujanja ujanja. Ukweli uko wazi na ameubainisha Harmonize mwenyewe kwa kuachia wimbo ambao umewafanya mashabiki wake na wapenzi wa muziki kuona kumbe Harmonize ni jeshi. Licha ya skendo chafu na kali kiasi kile, amewezaje kupata ujasiri wa kuachia wimbo? Tena wimbo wenyewe umewahusu, na kikubwa zaidi alisema kuwa mapenzi ni vita, akielezea juu ya ahadi zao za tangu alipoanza mahusiano yeye na Kajala na pigo za kusema vya ndani yeye hanaga. Pia hataki kuamini kwamba kapu la mabaya yake halina hata mema kidogo. Pia hakupenda kuongea mabaya ya mwenzake ili kujitetea. Hapa tunatambua kuwa hii ni busara ya Harmonize. Mara nyingi huwa anazongwa na kuongelewa vibaya, ila majibu yake ni shida. Yaani unaambiwa mwanaume kifua. Na anatambua kuwa akisema chochote wasiompenda watapata nafasi ya kumshusha ama kumchafua zaidi. Hakuishia hapo, alisema ndani ya nyimbo hiyo iitwayo Vibaya, japo mapenzi yanaumiza, I wish tusisemane vibaya ili kesho tusizikane vibaya, tusiwasikilize wapambe vibaya, wanachotaka maneno ili kesho watuchambe. Ukweli wa nyimbo nzima ya Harmonize imemgusa sana Kajala. Tujifunze kitu hapa. Mahusiano yanapozidi, wengi huwa tunasahau kuwa kuna kuachana. Utakuta mtu unaingia kwenye mahusiano, lakini kwa imani unamwamini sana mpenzi wako. Basi kwa kuwa umempa moyo na hakuna asichokijua kwako, unathubutu kuweka kila kitu na kupiga mpaka picha za utupu na kushare na mpenzi wako. Hii sio poa. Tuelimike kutokana na kilichomkuta Harmonize, maana mwenyewe amekiri katika wimbo wake huu wa Vibaya na kusema hata akitupa picha za utupu hiyo haimkomoi. Pia hata akijiuza kwa watu wa karibu na yeye, hiyo pia haimkomoi. Harmonize alichogundua kama kuna mchezo hivi anachezewa, na kumsihi sana Kajala amtunze mwanaye Paula na watu wenye majungu. Imemuuma sana sababu ya Kajala aliachana na mzungu. Kama unavyojua, kabla ya kuwa na Kajala aliwahi kuwa na mpenzi wake ambaye ni mzungu. Stuka bwana, kama uko kwenye mahusiano na uko fresh, hata kama kuna chokochoko za hapa na pale, usije ukamwacha umpendaye kisa kupata chombo kipya.
Siku zote tunaambiwa vya kale ni dhahabu. E bwana, kwa leo naomba niishie hapo. Nafikiri wiki ijayo tutazidi kuendelea na mada tofauti tofauti za mastaa. Cha kufanya, bonyeza button ya subscribe ili kuwa karibu na Simon the Best ili kupata habari mbalimbali za mastaa wa ndani na nje ya nchi. Asante.